Mawasiliano yanaweza kuwa hacked kwa njia tofauti tofauti. So leo nakwenda kukuelekeza. Kwengi tumejua kwamba kodi pekee ndo zinaweza kutuforward simu kwenda kwa watu wengine, lakini ni kuambie kwamba kodi inafanya kazi ndogo sana kuweza kufanya hicho kitu, kwa sababu kodi haziwezi kuforward SMS zako, lakini calls zinazoforwardiwa kupitia kodi ni chache sana. Lakini kuna software ambayo moja mtu akiwa kwenye simu yako inarekodi chochote kuhusu simu yako, can be a direct call, incoming call, outgoing calls, SMS, labda phone book yako na kila kitu, mtu anakuwa na access akiwa mbali. So mara nyingi hizi software pia zinakuwa kama ni virus. So kwenye simu yako sio rahisi kuweza kujua kama uko tracked au vipi. Ukahisi kwamba huenda simu yangu kuna mtu kai track kwa sababu anajua details zangu nyingi, nenda kafanya haya yafuatayo. Cha kwanza, ingia katika Google Play Store yako. Ukishakuwa kwenye Google Play Store, usidownload chochote, wewe nenda kafanya hiki kifuatacho. Cha kwanza, tap hapa juu kwenye profile yako ili email yako iweze kuonekana. After that, utaona sehemu imeandikwa Play Protect. Utakwenda kugusa sehemu ya Play Protect. Ukikuta imezimwa hivi, jua imezimwa ili isiweze kuskani na kujua hiyo software gani inafuta ama ina record taarifa zako. So cha kwenda kufanya, go and type to this setting bar. Ukishagusa kwenye setting bar, enda sehemu ya pili imeandikwa Improve Harmful App Detect. Hii ya pili utakwenda utaiwasha hii, ama tuanze na hii ya juu and then hii ya chini. Hakikisha hizi mbili zote zimewaka. Zikishawaka utarudi nyuma, utagusa sehemu imeandikwa scan. Simu yako itaskani kwa muda mrefu ili kuweza kutafuta kama kuna program yoyote mbaya. So ikitokea umeskani alafu kuna program ikaonyeshwa kwamba hii ni hatari, delete, ifute, hiyo ndio inayodukua taarifa zako. So simu yako itakusaidia kuweza kutoka katika hilo janga. Asante kama video yangu imekufundisha chochote, mimi Swaibu Jiriwa. Mtiririko wa video nyingi zinakuja, follow lakini pia subscribe kwenye YouTube channel yangu.